Moja ya silaha ambayo wanatumia nchi za magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yao ndani ya nchi fulani au kuweza kuchuma rasilimali ndani ya nchi fulani ni kuweza kutumia demokrasia. Kwanza kabisa hatuwezi tukautofautisha, amini, hatuwezi tukautenganisha demokrasia pamoja na ubepari. Demokrasia manake ipo kwa ajili ya kuweza kulinda maslahi ya watu wachache. Wewe utakuwa una uhuru wa kujieleza au uhuru ambao umepitiliza, lakini pale wewe unakuwa unatumika kwa ajili ya kuweza kufanikisha malengo ya watu wachache. Ni kama vile maandamano ambayo yanakuwa yanatokea kwenye nchi tofauti tofauti, wanakuwepo wanaharakati ambao wao wanakuwa wanatumika kwa ajili ya kuweza kufanikisha malengo ya wale ambao wanakuwa wamewafadhili kufanya au kufanya huo uchochezi, ambapo mwisho wa siku kitakachotokea ni kuweza kutokea vita au kutakuwa kuna vita ya wenyewe kwa wenyewe, na ikifishafikia hiyo hatua, manake kuna nchi inakuwa haina utulivu, na hicho kipindi ndo nchi sasa za magharibi zinakuwa zinatimiza malengo yao, na nilishasema kwenye video zangu za nyuma kwamba nchi za magharibi kwanza zinapenda kuwekeza kwenye nchi ambazo hazina utulivu au kuna nchi ambazo kwenye nchi ambazo zinakuwa zipo kwenye machafuko, hapo wao ndo wanapokuja kuwekeza. Sasa kinachoendelea Venezuela ni kwamba Venezuela demokrasia ilishindwa kufanya kazi, na nimeshasema kwamba kama demokrasia ikishindwa kufanya kazi, basi kitakachofuatia pale ni kuweza kutumia nguvu za kijeshi. Lakini hizi nguvu za kijeshi wanaangalia pia kwa baadhi ya mataifa. Kama taifa litakuwa lina nyuklia basi hizi nchi inakuwa ni ngumu kuweza kuivamia hiyo nchi. Kwa mfano tukizungumzia Urusi, tukizungumzia China, tukizungumzia Irani, tukizungumzia North Korea, hizi ni nchi ambazo hakuna demokrasia kabisa, lakini wameshindwa kuweza kuzivamia kwa sababu hizi nchi zinamiliki nyuklia, na ukiwa unamiliki nyuklia wewe inakuwa unakuwa upo salama. Ni kama vile kinachoendelea pia Irani. Irani inazuiliwa na Israeli kuweza kumiliki nyuklia kwa sababu inakuwa ni tishio, au wewe ukishamiliki nyuklia manake unakuwa unahatarisha usalama wa dunia kwamba unaweza ukafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikapelekea madhara kwa dunia nzima. Kwa hiyo kwa nini pia sasa Venezuela anazuia? Hana nyuklia. Kama angekuwa na nyuklia Venezuela asingeingia kwenye mvutano na Marekani, ingeishia tu kuwa ni maneno kama vile ambavyo yanakuwa yanatokea kati ya Irani pamoja na Israeli au North Korea kwa Urusi, China, yangekuwa ni maneno tu kwa sababu wanakuwa na kuogopa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba demokrasia imeshindwa kufanya kazi na kinachofuata sasa maanake ni Marekani sasa inataka kutumia nguvu za kijeshi kwa ajili ya kuweza kuchuma mali ambazo zipo ndani ya Venezuela, na tunafahamu kwamba Venezuela ni moja ya nchi ambayo ina kiasi kikubwa cha mafuta. Kwa hiyo tukirudi kwanza nyuma kabla ya kuweza kuingia madarakani Hugo Chavez miaka ya 99 1999, Marekani ilikuwa ni moja ya soko kubwa kabisa la mafuta ya Venezuela, lakini mara baada ya Hugo Chavez kuweza kuingia madarakani aliweza kutaifisha makampuni ya Marekani ambayo yalikuwa yamewekeza ndani ya Venezuela na I think ni kama ipo kampuni moja ya Kimarekani ambayo inafanya kazi ndani ya Venezuela hadi hivi sasa na inafanya kazi kwa masharti maalum, lakini makampuni mengi ya Marekani yaliweza kufukuzwa ndani ya Venezuela na huo ndo ukawa mwanzo sasa wa mvutano wa Marekani pamoja na Venezuela, na ikafikia kipindi wakati Venezuela ipo chini ya utawala wa Hugo Chavez ilitaka kutokea mapinduzi ya nadhani ilikuwa ile 2001, miaka 2 baada ya Hugo Chavez kuweza kuingia madarakani, ambapo Marekani pia iliweza kushutumiwa kuweza kufadhili hayo mapinduzi ambayo yalidumu ndani ya siku 2, na baadaye Hugo Chavez aliweza kurudi tena kwenye nafasi yake ya urais. Kitu kingine pia ambacho tunatakiwa kuwa makini nacho, wewe ambaye unakuwa unasikiliza media za magharibi au unakuwa unapenda kufuatilia siasa za kimataifa, ni kwamba mara nyingi viongozi wa magharibi wanachukua wanakizungumza au Marekani anachokuwepo anakizungumza, muda mwingine inakuwa sio hicho anachoamaanisha, anakuwa anamaanisha kitu kingine kabisa. Mfano kama kwenye hii operation ambayo ya kwenye huu chanzo cha mvutano au mpaka kuifikia hii hatua ambayo Marekani wamefikia kati ya Venezuela na kati yake na Venezuela, aliingia kwa sababu ya kwamba Venezuela inasambaza madawa ndani ya Marekani, eh? Lakini kiuhalisia pale kutafuta uhalali wa kuweza kuivamia Venezuela kwa sababu Marekani hana sababu ambayo inampelekea aweze kuivamia Venezuela. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kama vile ambacho kilitokea Iraki kipindi cha Saddam Hussein, ambapo Marekani iliweza kuivamia Iraki ikidai kwamba Iraki inamiliki silaha za maangamizi ambazo ni weapon of mass destruction, lakini pale ilikuwa lengo halikuwa kwamba haikuwa sababu kweli kwamba Iraki ilikuwa inamiliki hizo silaha za maangamizi. Na hiki ndo kinachotokea sasa ndani ya Venezuela kwamba wanajaribu kutafuta sababu ambayo itawapa uhalali wa wao kuweza ivamia Venezuela na kuweza kubadili utawala ambao upo sasa hivi, ambao wao utawala huu wenyewe unaenda kinyume na matakwa ya Marekani ndani ya Venezuela. Kwa hiyo ni kuweza kupindua serikali na kuweza kuweka kiongozi ambaye yeye atakuwa anafanya kazi kwa maslahi ya Marekani na sio kwa maslahi ya watu wa Venezuela. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, Donald Trump atasema tu lengo ambalo linampeleka kwenye lengo ambalo limempeleka ndani ya Venezuela, kwa sababu Donald Trump sio mwanasiasa. Donald Trump ni mfanyabiashara. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, sababu halisi ya Marekani kuweza kuivamia Venezuela zinazidi kujionyesha, ambayo ni kuweza kuvuna mafuta ya Venezuela. Hii ni NYAKAPALA Digital na mimi ni Haruni Nyakapala. Tukutane wakati mwingine, lakini kama wewe ni mara ya kwanza kuweza kutazama chaneli hii na hii video, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane wakati mwingine, uwe na Christmas njema.